Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Lakini maadamu ana imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu, usicheze na mtu kama huyo. Unaweza ukafikiri umemwacha, kumbe mahali ulipomwacha ni mahali pa imani yake kujaribiwa. Ni mahali ambapo anapita kwenye tanuru ili akitoka hapo imani yake iwe kama dhahabu. Saa itakapokuwa kama dhahabu, utasema niliyemwacha nyuma kanitangulia maili 100 mbele. Kwa nini? Kwa sababu mwenye imani hategemei mazingira yamekaaje, anamtegemea Mungu kufanya kitu mahali ambapo hapaonekaniki kama kinaweza kufanyika kitu. Haleluya!
Umeinuliwa juu. Yesu, Hosana. Hosana juu mbinguni, duniani iwe amani. Umeinuliwa juu.
Funika macho yako, inua mkono wako juu kwa unyenyekevu mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako jioni ya leo, ninakuomba Bwana useme nami yaliyo makusudi yako na mapenzi yako. Ninanyenyekea kwako jioni ya leo. Roho Mtakatifu, unihudumie sawa sawa na ulivyokusudia, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nipe kibali cha kuelewa neno lako jioni ya leo, na nguvu zako ziwe juu yangu, ziwe juu yetu, zituatamie katika jina la Yesu. Amen. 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 Basi naomba ukae kwenye utulivu na kila kitu, kwa kuwa tunajifunza kuhusu imani, kila kitu tumeanza kufanya kwa imani, si ndio? Au bado hujaanza? Muulize jirani yako, bado hujaanza? Anasemaje? Muulize, bado hujaanza? Anasemaje? Lazima uanze. Yaani haya ni maisha. Jana nilikuwa nakuonyesha namna ambavyo imani inazaa maisha, maisha ambayo Mungu alikukusudia. Imani huwa inayazaa kwa mtu aliye nayo. Lakini pia nikakuonyesha imani ni kibebeo cha hayo maisha. Jana nilikuonyesha tunapozungumza juu ya kwamba imani ni msingi. Msingi maana yake chanzo, msingi maana yake asili, msingi maana yake kibebeo. Yaani kuna kitu kinajengwa juu yake. Na nikakueleza vitu vingi sana. Kuna aina ya maisha ukitaka yazaliwe yanahitaji aina fulani ya imani. Unapohitaji kuona maisha uliokusudiwa na Mungu ndani yako, lazima kuweko imani itakayosababisha matokeo ya hayo maisha. Hata kama utaombewa, hata kama utaomba, lakini kama ndani yako hakutakuwa na imani yenye kuzaa hayo maisha, sio rahisi sana kuyaona. Na nilikupitisha kwenye vifungu kadha wa kadha. Kwa hiyo tunaendelea na hili somo linasema kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Tunaposema kufanywa imara, maana yake ufanywe kwa namna ambayo hautateteleka kwenye mazingira yoyote utakayokutana nayo. Kitu kilichofanywa imara ni kitu ambacho hakiwezi kuyumbishwa wala kuteteleka katika hali yoyote kitakayokutana nayo.
Na nikakuonyesha lugha nyingine ya neno kufanywa imara, maana yake kutiwa nguvu. Unatiwa nguvu za kukuimarisha uwe bora au uwe imara kuliko vile ulivyokuwa. Na nikasema unapoambiwa kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu, maana yake imani itatumika wewe kukufanya imara. Amen. Itatumika kukufanya wewe uwe imara. Na tulisoma maandiko mengi sana, na nikaja kukuonyesha kwenye kile kitabu cha Warumi 4 mstari wa 18 mpaka wa 22. Warumi sura ya 4 mstari wa 18 mpaka wa 22. Mahali pale neno la Mungu linasema, naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Lakini akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Kwa hiyo ilihesabiwa kuwa ni haki, ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Haleluya. Nilikueleza kwamba huyu anayesemwa kwenye haya maandiko, ukisoma ule mstari wa 13 utagundua ni Ibrahim. Anasema naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Ukisoma Biblia yako inazungumza imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Katika ile Waebrania 11 mstari wa kwanza ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Lakini hapa tunajifunza kwa huyu mzee aitwaye Ibrahim. Biblia inasema yeye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya. Yasiyoweza kutarajiwa. Maana yake hayo aliyokuwa anayatarajia, kulikuwa hakuna mazingira wala hakuna hali angalau inayoweza kuyawezesha hayo mambo kutokea. Kibinadamu hakukuweko na ushawishi wowote au hali yoyote ya kimazingira ambayo angalau ingempa tumaini huyu mzee kwamba hicho alichoambiwa na Mungu anaweza kukipokea. Lakini kwa kuwa alimwamini Mungu kuwa yeye aliyesema anaweza kunipa alichokisema, huyu mzee akaamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Na hii ndiyo imani ambayo inatenda kazi katika nguvu za Mungu. Yaani ni zaidi, ni nje ya mipaka ya kibinadamu, ni nje ya uwezo wa kibinadamu, ni nje ya sayansi na teknolojia, ni zaidi ya uprofesa na PhD, ni zaidi ya uvumbuzi, ni zaidi ya akili ya kawaida ya mwanadamu. Maana yake hii ni nje ya uwezo wa kawaida wa asili au ule uwezo wa kiulimwengu. Hii imani tunayozungumza ni zaidi ya uwezo wa kibinadamu, na hii ndio ambayo huyu mwanzilishi alikuwa nayo. Ni imani inayotenda kazi nje ya asili, nje ya mifumo, nje ya taratibu, nje ya mazoea yaliyozoeleka, nje ya tafiti zilizotafitiwa, zilizoleta vyanzo kwamba ili jambo lifanikiwe lazima lipite katika njia hii, ili jambo litokee lazima kuwe na kitu fulani. Lakini imani hii ninayozungumza inatenda kazi nje ya tafiti, nje ya fikra na elimu yoyote uliowahi kusikia, uliosikia, na elimu yoyote inayotenda kazi katika ulimwengu huu. Hii imani iko juu kuliko vitu vyote. Amen. Sasa unisikilize mtu wa Mungu. Biblia inasema aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. Nilikueleza yako mambo ambayo yamkini hata huyatarajii kwenye maisha yako, hauwezi hata kuyatarajia. Yako mambo ambayo hata ndugu na wazazi na marafiki na watumishi wa Mungu wanaweza wasiyatarajie juu yako. Lakini imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu inapokuwa halisi ndani ya moyo wako, mambo ambayo akili yako isingeyatarajia, ile imani inayafanya yawe halisi kwenye maisha yako. Mambo ambayo marafiki na ndugu wasingeweza kuyatarajia yakitokea, imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu inayafanya yawe halisi. Sasa unisikilize. Biblia inasema huyu mzee pamoja na kwamba aliamini kwa kutarajia asiyoweza kutarajiwa, naye ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine. Siku moja alikuwa amekaa, miaka inasogea, ikafika inakaribia miaka 100. Akajaribu kuitazama hali yake. Biblia inasema katika ule mstari tuliosoma wa mbele yake, ule mstari wa 19 unasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri juu ya hali yake, akakaa akaanza kufikiri, akaitazama hali yake, akaitazama afya yake. Biblia inasema akaona juu ya mwili wake uliokufa. Maana yake kuna namna ulikuwa umekufa ule mwili, hauwezi tena kushughulika mtoto akazaliwa. Kwa lugha nyingine, wababa wanaelewa, huyu mzee alipofikiri hali ya mwili wake kufa, maana yake hata angeletewa mwanamke hawezi kusababisha huyo mwanamke akapata ujauzito. Kwa hiyo alipofikiri hali ya mwili wake kufa, akajaribu kutafakari na kuona, akafikiri sio kwake tu, akafikiri na habari ya tumbo la mke wake Sara. Na ile tumbo analozungumzia ni tumbo la uzazi. Sara na miaka mingi sasa, tumbo la uzazi limekufa, haliwezi kupokea mtoto. Lakini Mungu amesema, Ibrahimu, katika wewe utapokea uzao, na huo uzao, katika uzao wako mataifa yote yatabarikiwa. Sasa huyu mzee anafikiri, huyu mtoto atatokea wapi? Atapitia wapi? Hali yangu imekufa, siwezi tena kumsababisha mwanamke mke wangu akapata ujauzito. Lakini si hivyo tu, hata mke wangu Sara tumbo lake limekufa, hawezi kupokea mtoto. Huyu mtoto atapita wapi? Biblia inasema kwa kuwa hakuwa dhaifu wa imani, hata alipofikiri juu ya hali yake ambayo kwa kibinadamu, kwa kisayansi, kwa kikawaida haiwezekaniki tena, alipofikiri, Biblia inasema akatiwa nguvu kwa imani. Haleluya! Wakati akili yake inagoma, lakini imani yake ilimtia nguvu. Wakati akili yake inakataa, lakini imani yake ilimtiwa nguvu. Kwa lugha nyingine tunasema aliimarishwa katika imani. Akiiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, kwamba kama Mungu amesema, haijalishi hali yangu ikoje, lakini jambo alilolisema juu yangu lazima litatokea. Hata kama halijatokea leo, Lakini kuna mwaka litatokea. Hata kama alikutokea jana, lakini kuna mwaka litatokea. Ndio maana hakusita kutomwamini Bwana. Alitiwa nguvu kwa imani. Lile neno alitiwa nguvu kwa imani, maana yake alifanywa imara kwa njia ya imani. Hakuyumba, hakugeuka kurudi nchi ya Ukaldayo. Aliendelea mbele kutembea na Bwana. Hata watu walipomwona wakasema, huyu mzee ana mali, huyu mzee ana ng'ombe, ana fedha, lakini ni tasa. Yamkini waliongea maneno mengi, lakini yeye yale maneno hayakumrudisha nyuma. Aliamini Bwana aliyesema lazima kuna saa atatimiza alichosema. Akatiwa nguvu kwa imani yake. Jina la Yesu libarikiwe. Ndio sababu nikakwambia lazima ujifunze kuiruhusu imani yako kukutia nguvu. Kuna wakati akili yako itafika mahali itakuwa frustrated, itafika mahali ni kama vile haielewi kinachoendelea, mambo yameharibika kila mahali. Ukigeuka huku huoni njia, ukigeuka nyuma huoni njia, ukitazama mbele huoni kwa kupita. Akili yako inafika mahali haiwezi kuzaa matunda, lakini imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu, nakwambia katika hali yoyote utakuwa imara na utatiwa nguvu ya kusonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu utajua kile alichosema Bwana, lazima kuna siku, lazima kuna saa kitatokea. Kama sio leo ni kesho, kama sio kesho ni kesho kutwa, kama sio mwaka huu ni mwaka ujao. Lakini najua neno moja ya kwamba Bwana hawezi kumwacha mtu aliyemwamini kwa hakika na akatembea na yeye kwa hakika. Hata kama leo hana kitu, lakini mbele ya safari atamuona Mungu aliyemwamini akimtokea na kumsaidia. Hii ndio sababu na kufundisha juu ya imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Ukiwa namna hiyo hautakata tamaa, hautavunjika moyo. Unanielewa ninachosema? Kwa sababu utakuwa imara kila siku, utakuwa imara kuliko jana. Kila wakati utakuwa imara, utakuwa imara zaidi, kwa sababu unajua Mungu aweza fanya yale ambayo hayakutarajiwa. Mungu anaweza akayafanya yatokee. Na ndio maana usicheze na mtu mwenye imani. Bali unaweza kufikiri umemtangulia sana, ukamwona umemwacha nyuma, hapigi hatua za maendeleo, hapigi hatua kiroho, hapigi hatua kihuduma. Lakini maadamu ana imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu, usicheze na mtu kama huyo. Unaweza ukafikiri umemwacha, kumbe mahali ulipomwacha ni mahali pa imani yake kujaribiwa. Ni mahali ambapo anapita kwenye tanuru ili akitoka hapo imani yake iwe kama dhahabu. Saa itakapokuwa kama dhahabu, utasema niliyemwacha nyuma kanitangulia maili 100 mbele. Kwa nini? Kwa sababu mwenye imani hategemei mazingira yamekaaje, anamtegemea Mungu kufanya kitu mahali ambapo hapaonekaniki kama kinaweza kufanyika kitu. Haleluya, haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Hasa unisikilize. Jana nikaa na kueleza kwa nini ni muhimu kufanywa imara kwa imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Kwa nini ni muhimu? Tulianza na sababu ya kwanza, imani hii ni msingi wa maisha ambayo Mungu alikukusudia. Sababu ya pili tukasema imani hii inakuwezesha kumpendeza Mungu. Na hapa ndipo nilikueleza sana, na Roho Mtakatifu akatupitisha maeneo mengi. Kuna maeneo ukitaka Mungu akuinue kwa urahisi kabisa, jifunze kumpendeza. Ukifanikiwa kuishi maisha yanayompendeza Mungu na sio wanadamu, nataka nikwambie Mungu hatayaacha maisha yako. Lazima atakuinua. Lazima atakuinua.
Ni swala la muda tu, ni swala la muda tu. Hakuna mtu duniani, soma Biblia Mwanzo mpaka Ufunuo, aliyewahi kutembea na Mungu akampendeza Mungu alafu Mungu akamwacha. Hayupo, hayupo. Ni swala la muda tu. Unaweza lia usiku, lakini asubuhi ya furaha inakuja, kwa sababu ni swala la muda tu. Usiku hauwezi kudumu milele, kwa sababu lazima asubuhi ije, lazima mapambazuko yaje. Ndio maana kuna usiku na kuna mapambazuko. Kwa wakati wa usiku unaweza lia sana, wakati wa usiku unaweza kuendelea kulia, lakini mapambazuko lazima yaje. Ni swala la muda tu. Ndio maana jifunze kumpendeza Mungu. Haijalishi mazingira yakoje, haijalishi unapita kwenye hali gani, jifunze kumpendeza Mungu. Linda imani yako, ilinde kwa gharama yoyote. Jitolee maisha yako umpendeze Mungu aliye hai. Wakati unapoyatoa maisha yako, unapojitolea kufa, uwe na uhakika unapokea uzima. Wakati unaitoa nafsi yako kafara kwa ajili ya Mungu, uwe na uhakika utaiona, kwa sababu kanuni ya Mungu ni lazima upoteze ili upate, na sio upoteze vitu. Wewe upoteze heshima yako, upoteze matamanio yako, upoteze ubinafsi wako, upoteze vitu ulivyokuwa unavifurahia na kuvitaka ambavyo havijatoka kwa Mungu, uvipoteze. Unapopoteza namna hiyo, unapata kwa Mungu. Ndio maana mtu anapoangamiza nafsi yake kwa ajili ya Kristo, Biblia inasema ataiona. Haleluya, haleluya. Kwa huwezi kumpendeza Mungu kirahisi, lazima ukubaliane kupoteza ili upate kwa Mungu. Sababu nyingine, leo tuendelee na sababu chache ambazo Bwana atatusaidia pale kufika mahali ambapo tunatakiwa kufika, alafu tuombe. Sababu nyingine, imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu inasababisha wewe kubarikiwa. Sema kubarikiwa. Watu wengi wanazungumza wanahitaji kubarikiwa, wanahitaji baraka. Imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu inafungua mlango wa baraka kwenye maisha. Siku moja nilikuwa na tafakari sana. Nikiwa kwenye maombi nilikuwa naomba Mungu nifanikishe. Baadaye nilipokuwa nasoma neno la Mungu nikawa na tafakari sana. Nikaja kumwambia Mungu, sitaki nifanikiwe, nataka nibarikiwe, alafu nifanye kuwa baraka. Kwa sababu unaweza ukafanikiwa lakini ukawa na maisha magumu sana. Lakini ukibarikiwa, baraka ya Mungu haichanganyikani na huzuni. Mungu akiyabariki maisha yako, ndani ya kubarikiwa kuna afya njema, ndani ya kubarikiwa kuna amani na furaha, ndani ya kubarikiwa kuna fedha, ndani ya kubarikiwa kuna kibali, ndani ya kubarikiwa kuna ulinzi wa kiungu, ndani ya kubarikiwa kuna kumiliki uchumi. Lakini kufanikiwa, unaweza kufanikiwa kuwa na uchumi mzuri, lakini afya yako ikawa mbaya. Unaweza kufanikiwa kuwa na elimu kubwa, lakini ukakosa kibali. Una elimu kubwa, kila ofisi unayopita hakuna anayekuona.
Umefanikiwa sana kusoma, lakini umekosa kibali. Unaweza kufanikiwa kuwa na upako mwingi, lakini ukakosa kibali. Unaweza kufanikiwa. Unaweza kufanikiwa kuolewa au kuoa, lakini ukakosa ndoa. Ila una mume na una mke, ila huna ndoa. Lakini umeolewa, lakini umeoa, ila huna ndoa. Kwa nini? Umefanikiwa lakini haujabarikiwa. Kwa sababu ukifanikiwa, ndani ya mafanikio yako ya kawaida kunaweza kukawa na mkanganyiko wa vitu vingi. Hujaona kuna watu waliofanikiwa kuwa na ndoa, lakini ndani ya ndoa zao na shetani yumo, na mapepo nao yamewekeza humo ndani. Mwanamke, mume wako mnashare, wewe na pepo mnashare mume mmoja. Mwanaume, mke wako mnashare, wewe na pepo mnashare mke mmoja. Kitanda kimoja cha ndoa kina wanadamu na mapepo. Sasa wamefanikiwa lakini hawajabarikiwa. Wangapi wananielewa? Wamefanikiwa lakini hawajabarikiwa. Kwa sababu baraka ya Mungu ikiwepo mahali, hicho kilichobarikiwa na Mungu ndani yake kuna ulinzi. Na ninapozungumza baraka sio vitu. Baraka ni nguvu inayosababisha uwezesho wa kufanikiwa au kufanikisha kila jambo jema ambalo Mungu amekusudia uwe nalo. Ndio maana mtu aliyebarikiwa akiwaza anawaza vizuri, akifikiri anafikiri vizuri, akigusa mambo yanaenda, akitenda jambo linakwenda. Kwa nini? Kwa sababu amebarikiwa. Haleluya, jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo ni nguvu inayoachiliwa ndani yako ya kukuwezesha katika kila jambo jema unalolifanya lipate kufanikiwa kwa urahisi. Ndio maana hata kwenye huduma au ni wachungaji utasikia mbaraka wa mchungaji, mbaraka wa askofu. Kwa nini? Hawezi kwenda kufanikiwa vizuri katika ile kazi kama hajabarikiwa na Bwana. Unisikilize mtu wa Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9 na ule wa 14, Wagalatia sura ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 9 na ule wa 14, Biblia inasema, fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahim habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Narudia mstari wa 9. Anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Haleluya. Naomba unisikilize kwa makini. Anasema fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahim. Kwa hiyo kumbe, unapokuwa na imani katika ulimwengu wa roho unaingizwa kwenye uzao wa Ibrahim. Maana yake unakuwa sehemu ya familia ya Ibrahim katika ulimwengu wa roho.
Unapokuwa na imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu, yani imani ya Kristo, unakuwa umeingizwa kuwa mwana wa Ibrahim. Na anasema hivi, anasema basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim aliyekuwa mwenye imani. Kwa hiyo angalia, haubarikiwi kwa sababu unasali. Ili ubarikiwe pamoja na Ibrahim, kwa lugha nyingine, uwe mrithi wa baraka ambazo Mungu alizipitisha kwa Ibrahim, lazima kuwe na imani inayokuunganisha katika ulimwengu wa roho na kukufanya wewe kuwa mwana wa Ibrahim. Hasemi wanaohubiri au wanaotumika au wanaosali, anasema hao walio wa imani wamefanyika kuwa wana wa Ibrahim. Lakini anasema hivi, hubarikiwa pamoja na Ibrahim. Kumbe imani itendayo kazi katika nguvu za Mungu inafungulia baraka juu yetu, inafungulia baraka juu yako automatiki. Unisikilize mtu wa Mungu, unapokuwa na imani hii, hauombi kwamba Mungu nataka zile baraka kama ambavyo ulimbariki Ibrahim akabarikiwa akawa na uzao, lakini sio tu hivyo, akamiliki juu ya nchi, lakini sio tu hivyo, akawa na uchumi mzuri, na mimi naomba unibariki. Si swala la kuomba tu. Biblia inasema hao wa imani hubarikiwa, sio watabarikiwa, hubarikiwa. Yani saa imani yako inapokuwa hai ndani yako, saa hiyo hiyo kwenye ulimwengu wa roho baraka zinaanza kuachiliwa kwenye maisha yako. Ile nguvu ya baraka inaanza kupita kwenye maisha yako. Ndio maana Biblia inasema hubarikiwa, hubarikiwa, hubarikiwa pamoja na Ibrahim. Maana yake zile baraka na zile ahadi ambazo Mungu alimwahidi Ibrahim zinakuwa halisi kwenye maisha yako, zinakuwa hai kwenye maisha yako. Kinachopitisha zile baraka sio kusali dhehebu fulani, hapana, ni ile imani ndani yako itendayo kazi katika nguvu za Mungu. Haleluya! Jina la Yesu litukuzwe. Kwa hiyo hiyo imani inakuunganisha kwanza kwenye ulimwengu wa roho, unaanza kuonekana wewe ni mwana wa Ibrahim, alafu saa hiyo hiyo ni mwana wa Mungu. Alafu zile baraka zinaanza kuachiliwa juu yako, ile nguvu ya kuyafanikisha mambo yote ambayo Mungu aliyakusudia kwako yanaanza kuachiliwa. Ndio maana shetani anapambana sana watu wasijali kuhusu imani, watu wasitunze imani, watu wasitafute kuongezeka katika imani, watu wasikue katika imani. Anataka wabaki na mapokeo ya kusali, huku imani zao zikiwa zimezofika, huku imani zao zikiwa zimekufa, kwa sababu anajua saa imani yako inapoongezeka, kwa sababu imani inaweza kuwa kubwa au ndogo, imani inaweza kuzofika au kuwa na nguvu, imani inaweza kuwa dhaifu au ikawa imani yenye nguvu. Sasa saa imani yako unapotafuta kuwa na imani yenye nguvu, shetani atapambana huko ndani kuhakikisha hakupi muda wa kulisikiliza neno, hakupi muda wa kutafakari neno. Atakupa muda wa kutafakari matatizo, atakupa muda wa kutafakari hali ulizo nazo, atakupa muda wa kutafakari mambo ya dunia hii, atakunyima muda wa kusoma Biblia, atakunyima muda wa kusoma neno la Mungu, atakunyima muda wa kusikiliza. Hata ukifungua kwenye chaneli zako za TV Ni rahisi kufungua taarifa za habari, ni rahisi kufungua movie, ni rahisi kuangalia Simba na Yanga, lakini sio kufungua chaneli ambazo zinaweza kuongeza imani ndani yako. Kwa nini anafanya hivyo? Anajua saa imani yako ikiongezeka, kwa kuwa Biblia inasema na hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu. Maisha yako hayatabaki yalivyo rohoni, maisha yako hayatabaki yalivyo mwilini. Na ndio sababu anapambana uwe na muda mwingi wa kusikia habari ambazo haziwezi kujenga imani yako katika Mungu, na badala yake zinaingia zinakuletea matamanio mengine kabisa, zinakuletea fikra nyingine kabisa. Lakini shauku ya Roho Mtakatifu ni kuona ndani yako imani inakuwa, kwa sababu hata yeye hawezi kukuongoza wala kutembea na wewe ikiwa imani haitakuweko ndani yako, kwa sababu Mungu huyu ni roho. Ili tutembee naye na tuenende naye, lazima tuenende naye kwa imani. Ndio sababu shetani anapambana hakikisha anakunyima muda. Ukiona mtu umemwambia njoo kwenye kongamano, na mwingine ni kama vile amelazimisha tu kuja, kwamba ngoja tu niende, jana sikwenda, ngoja tu niende. Yeye anafikiri ni yeye. Unajua nikienda leo kesho sitaenda. Unafikiri ni wewe, kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni mapambano. Mapambano yanaendelea kwamba usije ukasikia neno la imani ndani yako na imani ikakua na ukawa mtu aliyebarikiwa na Bwana. Haleluya! Sasa lazima useme no kwenye hayo mambo. Shetani anapokunyima huo muda, lazima umwambie shetani, nimeweka malengo kuanzia sasa, nataka imani yangu ikue, niwe miongoni mwa wale wenye imani ambao hubarikiwa pamoja na Ibrahim. Haya maisha niliyotembea nayo kwa miaka na miaka na miaka inatosha. Nataka kuona maisha ambayo nafsi yangu itaungamanika na mbingu, nione maisha ambayo Mungu anaweza kushuka mahali popote nilipo, nione maisha ambayo hasikuwahi kuwa nayo tangu nimezaliwa. Nataka nione mambo yakibadilika. Unapoweka malengo na unapoadhimia moyoni namna hiyo, kwa kuwa si kwa uweza wala kwa nguvu, Roho Mtakatifu atakachofanya ataachilia nguvu juu yako ya kukuwezesha ili imani hiyo iweze kuzaliwa na ufike mahali ambapo Bwana alikukusudia. Ndio sababu lazima ukaze, lazima ukaze mwana, lazima ukaze baba, lazima ukaze kijana, kwamba haijalishi hali niliyo nayo, lazima niwe na muda wa kusikiliza neno la Bwana, kwa kuwa nimejua walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahim. Haleluya! Jesus. Unisikilize mtu wa Mungu. Kuna saa ukisoma neno la Mungu mpaka unaweza ukauliza maswali mengi kwa Mungu, ukasema kwa nini tuko hivi sasa? Kama neno la Mungu limesema haya, kwa nini tunakuwa hivi? Kwa nini tunakuwa kwenye hali hizi? Unaweza ukauliza maswali magumu sana, lakini Mungu hana tatizo lolote. Shida imebaki kwetu sisi, na wala Mungu hatatulazimisha. Ni sisi kuchagua, ni wewe kuamua moyoni mwako. Na unisikilize mtu wa Mungu, ukisoma hicho hicho kitabu cha Wagalatia ule mstari wa 14, hiyo sura ya 3, anasema hivi: ili kwamba baraka ya Ibrahim iwafikilie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Unaona mahali pote pale anazungumza kwa njia ya imani. Kwa kama imani ikikosekana, hivi vyote huwezi pokea. Baraka unazozihitaji kwa Mungu huwezi pokea. Huwezi pokea. Ndio maana kila kitu unapokifanya kuanzia saa hii, unapojifunza hili neno, tena katika hizi siku za mwisho, anza kufanya kwa imani. Ukija kanisani kumwabudu Mungu, mwabudu Mungu kwa imani. Fanya kila kitu kwa imani. Haleluya. Ukisoma Waefeso 1 mstari wa 3, Anasema atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa unagundua aliyetubariki maana yake alishatubariki, lakini hizo baraka ni baraka zote za rohoni, ziko rohoni. Ametubariki kwa baraka zote za rohoni ndani yake Kristo. Kwa hiyo mtu anapohitaji hizo baraka, cha kwanza sio kuzitaka baraka, lazima ajue ziko wapi. Ziko rohoni. Uko rohoni wapi? Kwa sababu rohoni ni kupana. Katika ulimwengu wa roho, rohoni kuna upande wa shetani na kuna upande wa Mungu. Hasa baraka za Mungu alizotubariki zote rohoni ziko wapi? Lazima ujue ndani yake Kristo. Kwa hiyo kama ziko ndani yake Kristo, ni sawa na kuambiwa mambo mazuri unayoyataka yako ndani ya ile nyumba. Hautayaita tu njooni, lazima ufuate ujue yalipofichwa. Na ili ufuate, maana yake lazima uingie huko ndani ili uchukue. Hasa ametubariki kwa baraka zote za rohoni katika Kristo, ndani yake Kristo. Kwa hiyo ziko ndani katika ulimwengu wa roho, ndani ya Kristo. Na ukishafika hapo, mtu yeyote anayetaka kubarikiwa kabisa na Mungu aliye hai lazima akubali kuwa ndani ya Kristo. Yaani anataka baraka za Mungu ziwe sehemu ya maisha yake kila siku, maadamu anaishi katika dunia hii. Kila siku baraka halisi ziwe sehemu ya maisha yake, ziwe maisha yake. Lazima ajue baraka hizo ziko katika ulimwengu wa roho, ndani yake Kristo. Na ndani yake Kristo au katika ulimwengu wa roho hatuingii kwa njia yoyote. Hatuwezi kuzivuta baraka zilizoko rohoni kwa njia nyingine yoyote isipokuwa ni kwa njia ya imani. Kama tunapofuata kanuni kwamba ukitoa utabarikiwa, si tu unatoa, lakini unatoa kwa imani. Kama ni kuomba, si tu unaomba, lakini unaomba kwa imani. Kwa hiyo ile imani iliyoko ndani yako itakapokusukuma kufanya matendo ambayo hayo matendo yanakuwa kama ufunguo wa hizo baraka kuachiliwa juu yako, inapokusukuma kufanya hivyo, ile imani ndio itafungua mlango wa baraka zilizoachiliwa rohoni ziwe halisi kwenye maisha yako, kuanzia rohoni mpaka kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ni kwa njia ya imani, kwa njia ya imani. Na nataka nikueleze, baraka ni muhimu sana. Nimekwambia hapo mwanzo kwamba baraka inaleta kibali, baraka inaleta uponyaji, baraka inaleta miujiza, baraka inaleta mema kwenye maisha ya mtu. Lakini baraka inaleta ulinzi. Mtu aliyebarikiwa huwezi kumlaani. Mtu aliyebarikiwa huwezi kumloga. Mtu aliyebarikiwa na Mungu kabisa huwezi kuloga. Aliyebarikiwa na Mungu huwezi kuloga, kwa sababu ukimloga, ukimlaani, wewe ndio unalaniwa, ila ukimbariki wewe ndio unabarikiwa. Mtu aliyebarikiwa na Mungu. Fungua Biblia yako, ukisoma katika kile kitabu cha Hesabu, Hesabu 23, Hesabu 23, kitabu cha Hesabu 23, Hesabu 23, Hesabu 23, 23, ule mstari wa kwanza mpaka wa tatu, na ule wa 20 mpaka wa 23, na ule wa 20 na wa 23. Hesabu 23. Ukiweza kusoma kasome sura zote, anzia 22, Njoo usome 23, soma na 24, sura tatu tu hizo za kitabu cha Hesabu. Lakini angalia mistari hii niliyokuambia. Mstari wa kwanza mpaka wa tatu, Hesabu 23 inasema, Balaam akamwambia Baraki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Baraki akafanya kama Balaamu alivyosema. Baraki na Balaamu wakatoa sadaka, ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu. Balaamu akamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia. Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima. Mstari wa 20. Tazama, nimepewa amri kubariki, yeye amebariki, nami siwezi kulitangua. Mstari wa 23. Hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana uganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu. Nisikilize kwa makini. Balaam na Baraki, umesikia na kusomea hapa, ni watu wawili tofauti. Baraki alikuwa ni mfalme, tena ni mfalme wa nchi moja inaitwa Moabi, na alikuwa ni mwana wa Sipori. Baraki alipoona Israeli wanakuja, wametoka Misri, wamepita maeneo mbalimbali, wamewapiga wafalme, wanakuja kwenda kupita kwenye nchi yake, akaogopa, akawaita wazee wake katika ufalme, akawaambia, hawa wanaokuja wana nguvu, hawatatuachia chochote katika nchi yetu, watatupiga, watatuchukua mateka na watachukua mali zetu zote. Sasa tunafanyeje? Akawatuma wazee waende kwa mtu mmoja anaitwa Balaam mwana wa Beori, waende kwake. Akasema waende kwa Balaam, akawapa na ujira wa uganga mikononi mwao. Ukisikia ujira wa uganga unagundua huyu ndugu alikuwa mchawi aitwaye Balaam. Akawapa na ujira, akasema nendeni kwa Balaam mkamwambie hivi, tafadhali aje, kuna taifa linanitishia hapa, aje anilanie watu hawa, yamkini nitawapiga. Kwa anaenda kumchukua Balaam ili aje kuachilia laana. Kwa nini aachilie laana? Kwa sababu hawa wanaokuja wameonekana wana nguvu. Kwa hiyo anaenda kukodi mtu mwenye nguvu za kichawi, mwenye uwezo wa kulaani na mtu akalaniwa. Anaenda kumkodi awalaani Israeli kwa sababu ana nguvu. Na mtu mmoja anasema, mwalimu, kwa nini unasema huyo alikuwa mchawi? Ukisoma Yoshua 13 mstari wa 22 inazungumza Balaamu yule mchawi. Israeli walipoingia katika ile nchi walianza kumuua yeye kwanza, kwa sababu alikuwa mchawi. Hasa unisikilize. Alipoitwa Balaamu akaondoka, Mungu akamuonya. Unajua Mungu anaonyaga mpaka wachawi, usiwaguse hawa, ni watu wangu. Hasikii. We Balaamu usiende, hakusikia. We hawa ni watu wangu hawa, mchawi. Hakusikia, akaenda. Amepanda punda akiwa njiani, wamefika mahali punda akawa anagoma kwenda. Twende twende, aendi, anagoma kwenda. Baadaye akawa anamlazimisha punda, anampiga, twende twende. Biblia inasema yule punda kwa mara ya kwanza tangu dunia iumbwe akafungua kinywa, akasema, we Balaamu, siku zote mimi nakubeba, nimewahi kukugomea, nimewahi kukugomea, umewahi kuona nimesimama nimeweka mgomo? Kwa nini unanipiga? Kwa nini unanilazimisha? Ndipo Mungu akawafungua macho ya Balaamu kuona, akaona malaika amesimama mbele, ameshika upanga. Punda alimuona, Balaamu haoni. Mnyama ameona hatari, Balaamu haoni. Akamuona yule malaika.
Bwana akamtokea tena akamuonya Balaam, ukienda huko chochote nitakachokwambia ndio ufanye. Kumbe mpaka mchawi anaweza akapokea oda kutoka kwa Mungu. Ili jambo zuri sana. Chochote nitakachokwambia ndicho ufanye. Biblia inasema akafika mpaka kwa yule Baraki. Mfalme alipomwona akampokea. Akasema, sasa ndugu, njoo tuende kwenye mlima uwaone hao watu ninaokuambia, unilanie vizuri. Hivi hapa patafaa, si unapaona? Naye akamwambia, lakini hakumwambia nimeonywa. Akasema tu, ila kile Bwana atakachoniambia ndicho nitakachofanya. Maana yake amekutana na maonyo njiani. Huyo ni mchawi, lakini amepewa amri kwamba hawa ni watu wangu, usiseme chochote isipokuwa kile ninachokuambia. Biblia inasema wakafika, wakasimama juu ya kilima, wakaona Israeli hawaelewi chochote, wapo tu. Sijajua walikuwa wanafanya nini, inawezekana walikuwa wamekaa wanakula misosi, wapo hawajui kinachoendelea. Kumbe mtu kakodiwa kulaani, kama ambavyo wewe umekaa unacheza cheza umetulia, kumbe kuna watu wamekwendea huko, wanasema huyu akifanikiwa tutakosa sauti. Kwa nini msimlaani huyu? Wakaanza. Balamu akamwambia, sasa ili turuhusu nguvu kutenda kazi, nyanyua madhabahu saba. Yaani madhabahu saba zinainuliwa kwa ajili ya taifa moja. Hizo madhabahu saba lengo lake zote ni kuachilia laana. Alafu usitoe kafara moja, leta ng'ombe saba, tena mpaka aina za ng'ombe waume na kondoo saba waume. Kwa hiyo kila madhabahu ng'ombe mmoja na kondoo mmoja, na madhabahu saba zote ziachilie laana kwa watu wa aina moja. Sijui kama watapona. Akaanza ndumba zake, akamwambia weka pembeni, ngoja nifanye ndumba. Akiwa kwenye ndumba zake, Bwana akamtokea akasema, nilikwambiaje? Ninachokwambia mimi ndichofanya. Niliowabariki mimi hakuna mtu wa kuwalaani. Naye akatoka pale akaenda kwenye zile madhabahu ambazo Balaki amekaa pembeni, anasema sasa ninamtengeneza. Kama ambavyo kuna watu wanaweza wakawa na kukadiria, wanasema sasa tunamtengeneza, tutaona mwaka huu, tutaona ndoa yake, tutaona familia yake. Nataka nikwambie, ukiwa na imani na ukibarikiwa na Bwana, watakaposema tunakutengeneza, badala ya kukutengeneza wataishia kukubariki. Kwa nini huwezi kumlaani aliyebarikiwa na Bwana? Jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema akaanza ndumba zake. Alipoanza ndumba zake, Bwana akamtokea akasema, nilikwambiaje? Kile nitakachokwambia ndicho ufanye. Akaenda akasimama kwenye madhabahu akasema, mimi ni nani? Balaki yuko pale, anasema mimi ni nani hata niwalaani watu waliobarikiwa? Tazama, nimepewa amri. Amri ni agizo la kisheria, yaani nimepewa maagizo na aliye na nguvu kuliko mimi. Anasema nimepewa amri. Huwezi kupewa amri na unayelingana naye nguvu. Maana yake unapewa amri na aliye na nguvu kuliko wewe. Biblia inasema, anasema nimepewa amri. Amri kubariki. Yeye amebariki nami siwezi kutangua. Ni Balaam mchawi anasema amebariki, yeye amebariki nami siwezi kutangua. Nimepewa amri. Unaelewa maana ya amri? Agizo la kisheria kwamba lazima nifanye sawa sawa na nilivyoagizwa, kwamba nimepewa amri nibariki na sio kulaani. Haleluya, jina la Yesu libarikiwe. Biblia inasema akawabariki. Alafu katika baraka kuna kitu anazungumza. Mstari wa 23 anasema hakika. Naelewa maana ya hakika, yani pasipo shaka, pasipo wasiwasi. Anasema hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, wala hapana Ganga juu ya Israeli. Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa. Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu? Anayesema maneno haya ni mchawi. Ndio maana usicheze na mtu aliyebarikiwa. Unaweza ukafikiri utamsofisha, hawezi kusofika aliyebarikiwa. Na ndio maana ninatamani uwe na imani inayovuta baraka juu ya maisha yako. Wachawi hawatakuweza, hata kama wangepanga hila hawataharibu maisha yako. Kwa nini hawawezi kutangua baraka za Bwana? Haleluya! Jina la Yesu litukuzwe. Unaelewa mtu wa Mungu, mtu aliyebarikiwa halaniwi. Halaniwi. Kuna watu nataka nikwambie, unajua kwa nini jina lako waganga wanalipokea? Kwa sababu limekosa nguvu za baraka nyuma yake. Kuna majina yakipelekwaga kwa waganga, waganga wanawaambia ondoa hili jina haraka, usituletee matatizo. Huyu uliyetuletea hatumwezi. Kwa nini? Nyuma ya jina la huyo mtu wanaiona nembo ya moto ulao, na wanajua kazi ya moto ulao ni kuteketeza na kuangamiza. Wanajua hili jina tukiliweka kwenye madhabahu uganga wote unakwisha. Kwa nini? Aliyebarikiwa na Bwana hapana uganga, hapana uchawi utakaopambana na yeye ukashinda. Ndio maana mtu wa Mungu, sikiliza mwanadamu, unahitaji baraka za Bwana, unahitaji kubarikiwa peke yake. Ukibarikiwa kuna mambo hautakemea, yatakimbia yenyewe, kwa kuwa aliyebarikiwa na Bwana hawezi kulaniwa. Haleluya! Unafikiri kwa nini hadi mashangazi wanakukoromea? Acha kiburi. Sawa, mashangazi tu. Ukipima hata uchawi wa shangazi yako huo ni yaani mtu mmoja tu amekosa kazi ya kufanya kwa sababu uchawi wake tu ni mdogo sana, alafu anakukoromea. Shangazi amesema tusije tukamkwaza, watoto wataumwa, maana akikasirikaga wanaumwa. Na kueleza hivi kwa sababu mimi najua wewe yamkini umetoka kwenye kaukoo kepesi. Watu tumetoka kwenye maukoo ya ngungu linganga linganganga. Mtu akinuna sura, akikasirika, anaumanisha meno. Manake jua litazama. Lakini aliyebarikiwa na Bwana, I say, hata ukimwambia jua litazama, yeye hawezi kulaniwa. Unajua, ndio maana tuna ujasiri wa kusema haya, kwa sababu hujaziona CV. Wewe unadhani kila kitu kimeshuka tu. Unataka ufuatilie CV ujue. Kuna watu wamezaliwa kwenye madhabahu, kwenye viti ambavyo shetani anakaa hapo, lakini Bwana aliwachomoa hapo na akawafanya kuwa vyombo vyake. Ndio maana tunapozungumza juu ya baraka na imani, usifikiri tunakuambia wewe peke yako, lakini tumemwona Bwana na tukamthibitisha kwamba Bwana akiachilia baraka, hata ukoo ukikukasirikia, hata kabila likiinuka likasema hafiki kokote, watashangaa miaka inavyosogea mbele, wanasema hapana, wenye ukoo kama huyu, jina kama hili, hawezi kuwa hivi, hawezi kufanania hivi, huyu ametokea wapi? Kwa nini wanauliza namna hiyo? Kwa sababu ya ile baraka ambayo Bwana ameachia. Kwa kuwa madhabahu za ukoo zimefroti, madhabahu za kabila zimefroti, hakuna laana inaweza kunyenyuka juu ya baraka ambayo Bwana ameachilia. Haleluya! Wangapi wananielewa? Jesus. Unaogopa vitu vidogo, na ndio maana shetani hataki uwe na imani hii. Wewe unafikiri tu, unajua na mimi labda ningekuwa mtoto wa mchungaji. Aya, Wewe unaona majina yetu mengine hata kwenye Biblia hayapo. Wewe jinsi mfuko unaikuta kwenye Biblia wapi? Huwezi hata kulikuta, ila kwenye vitabu vya waganga yamo. Yamo. Kwenye vitabu vya miungu yamo. Simfukwe. Haya. Wewe unacheza na wanyamwanga wewe. Yamo. Yamo. Vitabu hivyo yamo. Lakini Bwana akikuchomoa ukawa na imani. Hey, ay, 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 ay. Ukawa na imani. Hey! Imani. Hey, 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 hey. Ay, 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 ay. Miungu inapiga saluti, mizimu inapiga saluti. Kwa nini? Kwa sababu ya imani yako. Mizimu haiwezi kufanya chochote, miungu inasalenda. Hey! Jesus. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ay, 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 ay. Imani ikivuta baraka juu yako, kuna hofu zinaondoka, mashaka yanaondoka, kuna vitu vinaachia, kuna mapepo yanaanza kukupisha njia, kuna roho za ukoo na roho za asili zinaanza kusema huyu alikosea kuzaliwa ukoo huu. Kwa nini? Kwa sababu ya baraka iliyoko juu yako. Ay, ay, ay. Haleluya! Mizimu inashangaa, mapepo yanapiga saluti, miungu inasema huyu, hii damu haiwezekaniki, kwa sababu hii inaonekana ilikosea njia, ilitokeaje tokeaje kwenye ukoo huu na kabila hili. Kwa nini unakuwa unstoppable? Unakuwa asiyezuilika, unatembea kama uko hewani vile. Hiyo ndio imani ninayosema, imani inayomfanya shetani afroti, imani inayofanya mapepo yapige saluti, imani inayofanya miungu iseme ndio. Hiyo ndio imani ninayosema. Haleluya, haleluya. Sio imani hizi mnatishiana, mimi nasali kwa nabii fulani, for what? Sio hizo mnazotishiana. Nasema imani, imani inayoleta baraka kwenye maisha yako, imani ambayo ukitokea wanasema sijui kama zipo zote zote huyu, tusimkwaze huyu, maana atakachokifanya kwenye ukoo huu mambo yataharibika. Ukifika mahali watu wanafyata mkia. Hiyo ndio imani ninayosema, hiyo ndio imani ninayosema. Haleluya! Sio imani ya kusema tu ndi Mkristo, so what? Mimi ni mhubiri wa Injili. Wewe unaleta mchezo, miungu ya kina Simfukwe itakuacha. Ile mizimu ile itakunyonya damu. Wewe yani Yesu ni Bwana. Miungu ya kikinga mnaijua. Unaweza hapa pakabadilika, ni kama ukawa mtoto uliyetoka kuzaliwa, panapiga hivi, alafu unakaa ndani huoni jua, maisha kuwa msukule ghafla, sita mchezo. Ndio maana lazima uwe na imani hii, imani inayopangua milima, imani inayovunja vikwazo, imani inayopasua barabara, imani inayosema impossible is possible, imani inayovuta baraka za Mungu juu yako. Na ndio maana nazungumza juu ya imani. Usiogope hata kama leo unaonekana mnyonge, lakini baada ya kongamano hili naona mashujaa wakiinuka, naona mashujaa wakiinuka, naona majenero wakoo zao wakiinuka, naona wanawake na mabinti akiinuka, wakionekana waliokuwa dhaifu, wao ni mashujaa. Haleluya!
Si wamezoea kukuona unalialia. Ameanza. Ngoja nipige simu nimuombe msamaha. Ha! Na wanasema hawezi kutufanya chochote. Ameokoka, ameokoka nini? Tumefunga mikono, tumefunga miguu, kazi anazofanya zifanikiwi. Hawezi kumiliki chochote. Hata hataolewa. Tumefunga siolewe. Ameokoka nini? Wanajipiga kifua. Sasa wewe ngoja. Waambie ngoja. Wakione kitakachotokea. Tunazungumza juu ya imani inayoleta mapinduzi. Yule aliyesema wamemkamatia, wamemweka kwenye utumwa, baada ya kongamano hili linasema lazima atoke hapa akiwa shujaa kuliko simba, akiwa jasiri kuliko simba. Anaenda kupindua mambo yabadilike, viti vyao vitapinduka, miguu juu, kichwa chini, alafu naenda kuinuka. Hautakuwa hivyo. Haleluya. Haleluya. Simama kwa miguu yako. Karabashanda. Rimandarabasike. Wamezoea kukuona wewe ni wa kukuonea tu. Saizi tunaona ameanza kulinga, tumtupie ugonjwa huu. Kichwa kiwe kinamuuma tu. Hey, alibu hiki. Wataona. Mwambie jirani yako wataona. Mwambie safari hii wataona. Na inakwambia haya maombi, ndio maana nimekuambia kesho uwai. Tunaanza kuriwasha kwenye ulimwengu wa roho. Wataona, sema wataona. Aliyebarikiwa na Bwana, sema aliyebarikiwa na Bwana hawezi kulaaniwa. Baraka ya Mungu itakapoachiliwa juu ya maisha yangu, laana zote za kichawi, za kiganga, za ukoo, za kabila hazitakaa juu yangu, hazitakaa juu yangu, hazitakaa juu yangu. Haleluya, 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 haleluya. Na kueleza, lazima ulimwengu wa roho kiwake. Ai, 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 ai. Lazima mapinduzi yatokee kabisa. Nasema kabisa, lazima mambo yabadilike. Mambo yanakwenda kubadilika, moto unakwenda kuwaka. Kuna madhabahu zimeanza kupasuka huko huko siri, kwa sababu haziwezi kustahimili kishindo kinachoenda kutokea. Hawajawahi kufikiri kama mtu kama wewe ungesababisha kishindo, kama ambavyo wale maadui wa Samaria hawakuwahi kuzani kama kuna wenye ukoma wanne ambao hawawezi kubeba silaha watasababisha kishindo kwenye kambi zao. Ndivyo ambavyo kwa kadri ya udhaifu unavyojiona, utakapoamua kwamba okay, lazima ulimwengu wa roho wake, Mungu atatuma kishindo na hao maadui wataanza kukimbia hata kabla hujafika. Na hii ndiyo habari njema jioni ya leo, ya kwamba imani inaleta baraka juu ya maisha yako, na chochote kilichokaa juu yako kilicho kinyume na Mungu sio sehemu yako. Kuanzia jioni ya leo, vishindo vianze kusikika kwenye ulimwengu wa roho, nao maadui waanze kuachia nafsi yako, nao maadui waanze kuachia familia yako, nao maadui waanze kuachia maisha yako.